Sheikh Suleiman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Habari za siku chache?
Kwema kabisa. Leta habari.
Vipi familia?
Kwema kabisa, nashukuru. Tupo katika mfungo wa Ramadhani, tunaendelea vizuri inshallah.
Karibu sana Ustadh Shafii Online TV.
Shukrani sana, shukrani sana. Naam.
Naam, Sheikh Suleiman, nafikiri juzi tulizungumzia mada tukiwa na simulizi hapa kwa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia Ustadh Shafii Online TV, pia nafikiri watakuwa wamepata faida kwa kile ambacho ulikifikisha.
Naam.
Lakini leo tumerudi tena kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, wanataka elimu kutoka kwako.
Naam.
Leo bwana tunataka tuzungumzie kuhusiana na ukweli kuhusiana na Qur'an.
Naam.
Qur'an.
Ndio.
Nafikiri siku ile tulizungumzia Biblia ya kumjibu Bwana Daniel, lakini leo tuzungumzie kuhusiana na Qur'an.
Naam. Ndio. Vizuri sana kwa sababu ndio mwezi wenyewe wa Qur'ani.
Ndio.
Vizuri kuielezea Qur'ani katika mafuhumu yake ili watu waweze kujua kwamba Qur'ani ni nini, kwa sababu ndio imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana hata mawaidha mengi unakuta yanazungumzia hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuzungumza hasa tukifika katika kipindi hiki. Naam.
Swali la kwanza kwa faida ya watazamaji wetu wanaotufuatilia kupitia Ustadh Shafii Online TV. Ipi tofauti ya Qur'ani na vitabu vingine katika uandishi?
Vizuri kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtangazaji, ni kwamba swali lako ni zuri kwamba ni ipi tofauti kati ya Qur'ani na vitabu vingine katika uandishi. Ni kwamba kuna tofauti kubwa, kwa sababu kwa mfano kusoma Qur'ani sura ya 5 aya 48, Mwenyezi Mungu anasema kwamba anamwambia Mtume swalla sallam kwamba tumekuteremshia Qur'ani hii kwa ajili ya kubainisha haki na kuhukumia vitabu vilivyotangulia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au yaliyosalimika. Kwa hiyo kwa vitabu vilivyopita Mwenyezi Mungu aliona kwamba Mayahudi waliweza kuharibu vitabu vya Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumeona hata mada iliyopita tumeona namna maandiko ya Biblia yanavyojikanganya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kuona hilo akaileta Qur'ani kwa mfumo mwingine, lakini mwenyewe akaahidi. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 15, labda tuisome hiyo aya. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ngoja ni nukuu. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi ndio tumeteremsha mawaidha haya Qur'ani na sisi ndio tutakaoilinda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akaahidi kwamba ameiteremsha Qur'ani, lakini pia Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe atailinda. Kwa hiyo tofauti ipo kubwa. Na tofauti ambayo ipo ni kwamba uandishi wa Qur'ani, jina lenyewe Qur'ani limewekwa katika mazingira ya ulinzi. Kwa mfano tumeona hata katika mada iliyopita, natolea mifano mada zilizopita, nataka watu watofautishe kati ya Qur'an na vitabu vingine, kama swali lako ulivyouliza kwamba tumeona katika mada iliyopita mimi leo nilitoa, nilionyesha wazi kwamba hata kitabu cha Biblia, neno Biblia ndani ya kitabu chenyewe halipo. Sababu kwenye dibaji wanaeleza kwamba waandishi wanatuambia kwamba hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi, matumizi mbalimbali katika jamii mbalimbali hata katika nchi hii, kwamba hata jina la kitabu ifikiriwa liitwe Maagano Mapya au Agano Jipya, na hata jina la Mungu lifikiriwa kwamba aitwe Bwana Mungu au Jehova. Kwa hiyo tofauti hapa sasa inakuja hivi, neno Biblia ndani ya kitabu cha Biblia halipo, hakuna kabisa, japo kuna watu wanaleta kiujanja ujanja, mfano kama Danieli ameleta ujanja ujanja, lakini ukija kwenye Qur'ani, neno Qur'ani yenyewe ndani ya Qur'ani nalikuta zipo aya nyingi. Mfano ukisoma Qur'ani sura ile ya 10 aya ya 37, Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama kana hadha alquran an yuftira min dunillah walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila alkitabi min rabbil alamin la raiba fihi min rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anasema kwamba haikuwa hii Qur'an, wama kana hadha alquran an yuftira min dunillah, kwamba haikuwa Qur'ani hii iliyofunuliwa kwamba ikawa imekuja tofauti na kutokana na Mwenyezi, yani kwamba isiyotokana na Mwenyezi Mungu, kwamba Qur'ani inatokana na Mwenyezi Mungu. Unakuta neno lenyewe Qur'ani limetajwa hivyo hivyo, wama kana hadha alqur'ana an yuftira min dunillah, kwamba Qur'ani haitokani na asiyekuwa mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe imetajwa kabisa katika maandiko, zipo aya nyingi. Mfano ni hii.
Min dunillah walakin tasdika alladhi baina yadayhi, lakini ni kisadikishaji cha vitabu vilivyotangulia iliyokuwa kabla yake. No, kwamba Qur'ani yenyewe inajishuhudia kwamba yenyewe pia inashuhudia vitabu vilivyotangulia kabla yake. Kwa hiyo neno Qur'an nalikuta ndani ya Qur'ani yenyewe. Sasa maajabu zaidi ya Qur'ani, ili tuonyeshe tofauti na vitabu vingine, mfano jina Al-Qur'ani lenyewe limeundwa na herufi sita na nitazihesabu. Kuna herufi ya kwanza katika neno Al-Qur'an, kuna alif, kuna lam, kuna qaf, kuna re, kuna hamza, kuna nuni. Kwa hiyo lenyewe ni jina ambalo mahsusi ambalo limeundwa na herufi sita. Kwa hiyo katika hizo herufi sita zote zimo ndani ya Qur'an. Kwa mfano, alifu hii unayoiona imeanza katika jina la Qur'ani. Katika Qur'ani alifu zote ziko 2346 zote ukizikusanya 2346. Herufi lam ndani ya Qur'ani ukizikusanya idadi yake zote ziko 1727. Herufi qaf ndani ya Qur'ani ukizikusanya zote idadi yake ni 329. Herufi re ndani ya Qur'ani ukizikusanya idadi yake ni 484. Herufi hamza ndani ya Qur'ani ukizikusanya zote ni 170. Na herufi nuni ambayo ndio herufi ya sita ya mwisho ukikusanya zote ni 1180. Kwa hiyo ukijumlisha utapata idadi yake ni 6236, ambayo hesabu hii ndio hesabu ya aya zote ndani ya Qur'an. Yaani herufi hizi ukizikusanya zote, idadi hii ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'ani 6236, na herufi nao ukizikusanya zote ukijumlisha unapata hesabu hiyo. Kwa hiyo kwanza ndio maajabu. Kwa hiyo mfano kama leo tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, mfano mimi na wanataka tu watu waone material ya Qur'an. Yaani material ya Qur'an namna alivyokaa na Mwenyezi Mungu alivyoilinda Qur'an kimahesabu. Kwa mfano katika surati Bakara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 185, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ana huda linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Aya hii inasomwa sana katika mwezi huu wa Ramadhani, na ndio maana na mimi nimeipenda kuitaja kwa sababu ni katika kipindi chake, kwamba Mwenyezi Mungu anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba mwezi huo ambao mmeambiwa mfunge, ambao tupo katika mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ndani yake, huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan, kwamba ni muongozo kwa watu na ni kipambanuzi. Kwa hiyo ukitazama aya hii, mfano neno huda iliyotajwa hapa, ukihesabu kuanzia mwanzo wa Qur'an, yani ukianzia ile bismillah sura Fatiha, kuanzia aya ya kwanza mpaka ukikuta neno huda iliyotajwa katika aya ya 185, ukihesabu maneno hapa ni 3340. Yaani neno 3340. Na ukianzia kwenye neno hili kwenda mwisho wa Qur'ani, neno hili inakuwa neno la 9576. Sasa ukichukua 9576 toa 3340, hesabu yako utaikuta tena hapo ni 6236. Angalia Mwenyezi Mungu alivyopanga. Kwa nini hesabu imekuja hivi? Ambayo 6236 ndio idadi ya aya zote. Sasa Mwenyezi Mungu pia Qur'ani ameitwa kwa jina lingine neno huda, kwa maana ya guidance, ni muongozo. Kwa hiyo pia neno hili huda pia imetumika kuitwa Qur'an. Lakini cha ajabu pia kuna aya mbili nizitolee mfano ili tuendelee na maswali mengine. Hapa natoa ufafanuzi kwanza waone material namna Qur'ani Mungu alivyoipanga. Mfano, katika Qur'ani zipo aya mbili ambao Mwenyezi Mungu anasema in huwa illa dhikru lil alamin, kwamba haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa watu. Hizi aya ziko mbili tu katika sura ya 38 aya ya 81. Yaani katika sura ya 38 aya ya 87. Katika sura ya 38 aya ya 87 watu wakifunua wataiona. Na pia aya nyingine ipo katika sura ya 81 aya ya 27. Sasa ukiacha namba za sura, twende kwenye namba za aya. 27 ongeza 87, hesabu yako utaipata ni 114, ambao 114 ndiyo idadi ya sura zote ndani ya Qur'an. Sasa angalia, tumeanza tu na jina la Qur'ani na hesabu zake, unakuta ni maajabu ambao kitabu kingine hakiwezi kufanya vitu kama hivi.
Kwa mahesabu Mwenyezi Mungu ameipangilia, na ndio maana akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hakika sisi ndio tumeiteremsha mawaidha haya Qur'ani na sisi ndio tutakayoyalinda. Kwa hiyo Qur'ani ina ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa maajabu ya kitabu cha Qur'ani, na ndio maana huwa kinawaita watu waje waonyeshe makosa. Ukisoma Qur'ani pia Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 15, Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 aya 82, Allah anasema hivi, bismillahir rahmanir rahim, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hawazingatii nini hii Qur'an. Lau kama hii Qur'an ingetoka kwa asiyekuwa Allah, bila shaka ndani ya Qur'an zingekuta itilafu nyingi kabisa. Kwa hiyo Qur'an haina itilafu, na ndio maana inawaita watu waje waonyeshe makosa. Kwa hiyo kitabu ambacho kina maajabu tofauti na vitabu vingine, kinakaribisha watu. Kwa hiyo wataalamu, ndio maana wanasayansi wanaona, walivyoona aya hii, Mwenyezi Mungu anauliza, do they not consider the Quran careful? Had it been from any other than Allah subhanahu wa ta'ala, they would find therein a most contradiction. Sasa wanasayansi walivyoiona hii aya kwamba Qur'an mbona yenyewe inaita watu waje wachunguze makosa, walivyoingia ndio wanakuja kusoma, wanakuta vitu mbalimbali ambavyo vimeelezwa kitaalamu, maana kisayansi, ndio wakagundua hivyo kwamba kitabu kina maajabu, chenyewe kinaita watu waje wachunguze kama kuna kosa. Yaani mfano leo kama shuleni pale mwalimu akitoa mtihani kwa wanafunzi, mwanafunzi baada ya kuandika mtihani alafu aandike notes, anamwandikia mwalimu kwamba this exam is a perfect, there is no mistake in it, find one if you can. The teacher would not sleep until he found the mistake. Yet this is the way the Quran approaches people. Yaani mfano kwamba mwanafunzi akiandika mtihani alafu aseme mtihani huu, anaandika notes, anamwambia mwalimu huu mtihani uko kamili, perfect kabisa, hakuna kosa ndani yake. Anamwambia mwalimu tafuta kosa kama utaliona. Mwalimu hawezi kulala usingizi mpaka atafute kosa ambao mwanafunzi anaosema hakuna kosa mpaka ataligundua. Sasa huu ndio mfumo ambao Qur'an inawaendea, inawafikia watu. Kwa hiyo ni kitabu cha maajabu sana, tofauti na vitabu vingine. Huwezi kugundua kosa, hakuna kosa na Mwenyezi Mungu amesahihisha mwenyewe. Kwa hiyo ndio Qur'ani tofauti ya nani ilivyo na vitabu vingine, tofauti iko hapo.
Mwalimu, turudi nyuma kidogo katika Biblia.
Naam.
Tumeona Biblia zipo nyingi sana.
Naam.
Hasa sababu nini hasa kwa Biblia nyingi?
Sababu ipo ni kwamba watu wanabadilisha matumizi ya Biblia. Wakiona kuna maandiko haya wanayabadilisha, yani wanaandika wanavyotaka. Kwa mfano mimi na Biblia 12 lakini zote zinaongea tofauti.
Biblia yenyewe ya asili iko wapi?
Ukisoma katika utangulizi wa Mathayo katika Biblia Imprimatur ile ya Wakatoliki inasema Injili ya kwanza iliandikwa na Mathayo katika lugha ya Kiaramu, lakini ilipotea. Kwa mababa wa kanisa hawana hiyo. Kwa hiyo Injili inayoonekana ni kwamba watu wameiga na kukopi katika Injili iliyoandikwa na Luka, ambaye Luka huyu wala sio mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa tu ni mpagani, alikuwa ni mganga wa kienyeji, ndio naye akaandika maandiko. Na kwa bahati tu na mimi ninayo Injili mpaka iliyoandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kila mtu anaweza akaandika, hata Nyerere kaandika Injili. Katika mada zinazokuja nitakuja nayo hapo uione. Kwa hiyo zinakuwa nyingi kwa sababu kila mmoja anaandika anavyotaka. Sasa ukikuta kitabu kimetiwa mikono, kwa sababu Biblia yenyewe inashuhudia, soma Yeremia 8:8 kwamba mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunao pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Kwa hiyo yenyewe inajishuhudia kwamba kalamu za waandishi ndio zimefanya kuwa uongo, na ndio maana maneno yakiwa ya mtu lazima yawe na kasoro. Maneno ya Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na kasoro. Kwa hiyo ndio maana zipo nyingi, kila mmoja inaongea kivyake, hii inaongea kivyake. Kwa hiyo anayesoma Biblia hii, anayekisoma mwingine wanaweza wakapingana wenyewe kwa wenyewe, lakini Biblia ndio hiyo hiyo na wanaamini hivyo hivyo, lakini maandiko yanatofautiana. Ndio maana tumeona hata zile typing error kwenye somo lililopita. Kwa hiyo Biblia ni nyingi kwa sababu ni watu wanaandika kwa mikono yao. Huyo ndio sababu. Lakini Qur'ani tafsiri ndio zinaweza kawa nyingi, lakini Qur'ani ni ile ile. Sura Fatiha utaikuta ni ile ile na aya 7. Sura zote huwezi ukakuta tofauti. Yaani wanaweza kawa wafasiri, na ndio maana hata wafasiri wakikosea kwenye fasiri yao tunawaachia fasiri yao pembeni, sisi tunakuja kwenye matini original ya Kiarabu. Na ndio maana hatuwezi kukuta Qur'an tofauti. Kwa hiyo Qur'ani ndio maana inabaki kuwa ni moja. Leo ukitoka hapo ukienda Marekani utakuta Qur'ani Sura Fatiha inasoma ni vile vile. Utakapoenda popote, uende China utakuta anaisoma Qur'ani vile vile ilivyo. Hii ni kuonyesha ni ukweli kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ni kweli ameyalinda.
Mwalimu, nilishuhudia Kuna Wakristo ndugu zetu wa damu hawa walikuwa wakizozana kuhusiana na hii funga ya kwao ya Kwaresma.
Naam.
Lakini katika hoja zao nilikuwa nasikia wanasema sisi kwetu sisi haipo, hamna funga, hatujaambiwa tufunge. Haya madhehebu yao ni kila mtu na Biblia yake.
Kwanza wapo Wakristo ambao wanafunga kwa namna
Hata Christmas pia kuna watu wanaiamini, kuna watu pia hawaiamini.
licha ya hivyo, kwanza wapo Wakristo ambao wanafunga kama wanavyofunga, lakini wengi wanaiga kwa Waislamu, japo funga ilianza tangu zamani. Na ndio maana Qur'an Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 183 ya Sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum. Katika hao yeye anaitwa Muislamu tu, lakini hajaamini. Kwa hiyo ndio maana utawakuta hata kuna watu wanakula. Hata hao Wakristo kuna ambao unakuta wanakula mchana hawafungi hiyo kwa lazima. Japo neno kwa lazima kwenye Biblia hamna. Hamna hilo neno. Naam.
Sheikh Suleiman, nataka kujua kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, maana mada yetu inahusiana ukweli wa Qur'ani. Nataka kujua kati ya Qur'ani na Biblia kipi kitabu kikongwe? Yaani kilianza kipi? Maana nasikia baadhi ya Wakristo wakizungumzia kuhusiana na udogo wa Qur'ani kwenye Bible, yaani kama Biblia ilikuwepo kuliko hata Qur'ani.
Kwanza ushahidi wa kwamba Biblia ilikuwepo haupo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alileta vitabu, kuna Torati, kuna Zaburi na Injili. Unaona, na maandiko ya manabii wengine.
Hoja zao sasa zinakuja Biblia kwa lugha yao wanasema ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo hivyo umevitaja Injili, Taurati na
Sasa neno Biblia lenyewe linatokana na neno la asili kwa Kigiriki inaitwa Biblos. Biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu au maktaba, haimaanishi cha Mungu. Hata ukikusanya magazeti, maana ni maandishi, ukiyakusanya kwa pamoja, hata kama hayazungumzii Mungu, hiyo ina maana ya nini? Biblia. Kwa hiyo Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani ukichukua vitabu vyovyote ukakusanya Fulela, Ulela, sio kitabu cha nani, El Kishigongo, ukikusanya vikiwa hivi, maana yake ni neno Biblia. Ndio asili yake ni neno la Kigiriki kwa maana ya Biblos. Kwa hiyo wakituambia kwamba Qur'ani imetanguliwa na Biblia sio sahihi. Ila Qur'ani imetanguliwa na Zaburi, imetanguliwa na Torati, imetanguliwa na Injili na vitabu vingine vya manabii kama vile Suhufi Ibrahim, vitabu vya kina Ibrahimu na Musa huko ndio vimetangulia. Lakini neno Biblia wametengeneza watu tu wakaunda, na ndio maana ndani ya kitabu chenyewe neno Biblia halipo. Kwa hiyo kutuambia kwamba Qur'ani imetanguliwa na Biblia sio sahihi, ila Qur'ani imetanguliwa na vitabu vya Torati, Zaburi, Injili na vitabu vya manabii wengine. Kwa hiyo neno Biblia ni watu wametunga tu, ni Wagiriki. Sasa Wagiriki hawajafikiwa na mtume yoyote. Sasa ndio maana tukiuliza swali, Injili ni ya Yesu au Isa, Torati ni ya Musa, Zaburi ya Daudi. Haya, Biblia mtume wake nani?
Maandiko mengi yakikinzana katika Biblia. Hili katika Qur'an nalo likoje?
Qur'ani kama nilivyosema tangu awali kwamba Mwenyezi Mungu, naomba sasa niinukuu hii aya ya sura ya 10 aya ya 37. Naomba niinukuu hapa kujibu swali lako hilo.
Nini kwanza maana ya kukinzana?
Kukinzana maana yake ni kutofautiana, kupingana. Yaani maandiko yanapingana. Mfano tulisoma katika maandiko ya Samueli sura ya 24 aya ya kwanza, unaona Samueli wa pili, kwamba andiko linasema hasira ya Bwana ikaja juu ya nani, ya Daudi, akamamrisha aende akawahesabu wana wa Israeli. Hivyo soma kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ya 21 aya ya pili inaonyesha kwamba Shetani ndio aliyemwamuru Daudi aende kuhesabu watu. Tukauliza sasa hapa maneno sahihi ni yapi? Maneno ya Mungu ambao Daudi ameamrishwa kwenda kuhesabu watu au Shetani? Kwa hiyo zinakinzana aya. Ni mfano wa hizo. Kama baadhi ya maandiko pia tumeona andiko linasema Yesu anasema katika Mathayo 11:18 kwamba Yohana alikuja hali wala hanywi. Lakini tukasoma Mathayo 3:4-5 tunakuta kwamba Yohana alikuwa anakula chakula chake ni asali na nzige. Sasa ni maandiko yanakataana. Au kusoma Yohana 3:13 inaonyesha kwamba Yesu anasema hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni bali yeye aliyeshuka. Tukisoma Wafalme wa Pili 2:11 tunakuta Elia alipaa. Sasa huoni maandiko yanakataana. Kwa hiyo ni maandiko ambayo na yako mengi, makosa yako takriban zaidi ya 50,000 ndani ya Biblia. Kwa hiyo ndio maana inapingana. Kwa Qur'ani hakuna andiko ambalo linapingana. Na ndio maana hata tukielezea jambo lolote kimahesabu unakuta mahesabu yanatimia. Nitatoa mfano kidogo.
Hii kwa faida ya watazamaji, kwa sababu nataka watu wajue umuhimu wa Qur'an. Mfano, tukisoma katika ile Sura Al-Qadr, sura ya 97 ambayo sasa hivi inanukuliwa sana, kwa Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Ukisoma hii sura inasoma sana sasa hivi katika hutuba, mawaidha, kwamba Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume swalla salam, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba hakika tumeiteremsha Qur'ani hii katika usiku wenye heshima, wenye cheo, usiku mtukufu. Sasa Mwenyezi Mungu pia katika aya anauliza wama adraka ma lailatul qadr, na nini kitakacho kujulisha huo usiku wenye heshima, usiku wenye cheo? Lailatul qadri khairu min alfi shahr, kwamba ni kwa sababu kwamba huo usiku wenye cheo ni mbora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawasawa ukihesabu hapo kwenye calculator sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Ndio ubora usiku huu mmoja ambao Qur'ani imeshuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema salamun hiya, amani hiyo itadumu hata matla alfajiri, mpaka mapambazuko ya alfajiri. Sasa ukiitazama hii sura ina aya 5 tu. Angalia mahesabu yaliyopo hapa, nataka watu wajue vitu ambavyo inawezekana ni adimu kuvisikia, tusije tukafa navyo bila kuvifundisha. Mfano, ukisoma hizi aya 5, mfano aya ya kwanza ile inna anzalnahu fi lailatul qadr, ukihesabu kuna maneno matano. Sijui unanielewa, unanipata vizuri. Ukihesabu katika hizi aya 5 zilizomo katika hii sura ni aya 5 tu, sura ya 97 hii. Ukihesabu aya ya kwanza na maneno matano, aya ya pili na maneno matano, aya ya tatu na maneno 6, aya ya nne ina maneno 9 na aya ya tano ina maneno matano. Ukihesabu 5 jumsha 5 jumsha 6 jumsha 9 jumsha 5, jumla yake ni 30. Kwa hiyo hii sura ina maneno 30. Sasa 30 sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani na masiku 30. Japo kuna masiku 29, nitakuja kuwapa hesabu ili Waislamu wasije wakapata shida kwamba wakiulizwa mbona huwa tunafunga 29, Qur'ani hapa mahesabu yamekaaje? Nitatolea jibu kabisa hapa kwa sababu lengo langu nataka watu wajifunze. Kwa mfano, katika maneno 30 haya katika sura hii, ukihesabu kuanzia mwisho wa Qur'an, mwisho wa hii sura, ile salamu hii hata matla alfajr, neno alfajr ukihesabu ndio moja, ukija mpaka unakuta ile inna, utakuta ile neno lailat, neno la 27. Kwa maana usiku wa Lailatul Qadri ni mwezi 27 kama ilivyosema hadithi ya Ibn Abbas. Lakini ukianzia hilo inna kama neno la kwanza, ukienda mpaka hiya, neno hiya pale ambayo inarifaa kwa neno usiku, utakuta pia ile neno hiya ni neno la 27, hata la 28, matlai 29, alfajiri 30. Sasa unakuta neno hiya pia limeashiria kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni mwezi 27. Sasa maajabu yaliyopo ni kwamba neno Lailatul Qadri limerudiwa mara tatu. Ile inna anzalnahu fi Lailatul Qadri ya kwanza, wama adraka ma Lailatul Qadri ya pili, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Kwa hiyo imerudiwa mara tatu, na ukihesabu herufi za neno Lailatul Qadri ziko 9. 9 mara 3 unakuta ni 27. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka mahesabu hayapingani hapo? Alafu ukija neno la kwanza, neno inna, kwa sababu kila herufi ina thamani ya namba, na ndio maana ukisoma kwenye juzuu nyuma ya sura Fatiha kuna zile abjad zile, kila herufi ina thamani ya namba. Mfano alifu ni moja. Sasa neno inna yenyewe alifu ni moja, nuni herufi ya 25, alafu alifu iliyokuja mbele tena, maana zipo alifu mbili, mwanzo na mwisho, nuni iko center. Maana 1 jumlisha 25 jumlisha 1, hesabu yake unapata ni 27. Hata ile neno inna tu thamani yake ni 27. Sasa swali linaweza ikaja hivi, na ndio maana lazima nilijibu, sasa kuwekea Waislamu mitego hapa ili wakiulizwa nao wapate majibu, sababu haya ni mambo ya kitafiti. Mfano, Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuelezea kwamba Qur'ani imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr, lakini ipo sura nyingine pia imeelezea kushuka kwa Qur'ani ambao ni sura ya 44. Sura 44, sura Ad-Dukhan, sura 44, naomba nisome. Sura 44 Ili nataka watu waone kwamba Qur'ani ni kitabu chenye muujiza mkubwa, tena muujiza ambao unaishi. Haya, some katika sura ya 44, sura Ad-Dukhan 40. Angalia maajabu yaliyopo hapa sasa. Maajabu yaliyopo, hii sura inasema hivi, baada ya bismillahir rahmanir rahim, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Sitafsiri kwanza hapo, rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. Kuna aya sita ambazo zimeelezea kushuka kwa Qur'ani katika usiku wenye baraka uliobarikiwa, Lailatul Mubaraka. Hamim wal kitabul mubin inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Kule nimesema Lailatul Qadr. Kwa hiyo huku pia usiku ule ukaitwa usiku uliobarikiwa. Ukihesabu ni aya sita za mwanzo, kwa sababu hapo kuna makra imekuja mwisho wa huwa samiul alim. Kwa hiyo tayari ikianza habari itakuwa ni habari nyingine. Kwa hiyo aya sita zimeelezea kushuka kwa Qur'an. Fiha yufraku kullu amri hakim, kwamba humo Mwenyezi Mungu, yani labda hapa sasa kidogo niwape tafsiri kidogo haya maneno ambao Mwenyezi Mungu anasema hapa, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, kwamba hakika tumeteremsha Qur'ani hii katika usiku uliobarikiwa, hakika sisi ni waonyaji. Unaona? Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, ambao ni aya 4, anasema fiha yufraku kullu amri hakim, kwamba katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikima. Amran min indina inna kunna mursilin, jambo litokalo kwetu, hakika sisi ndio wenye kutuma. Kwa Mwenyezi Mungu anathibitisha rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim, kwamba ni rehema itokayo kwa Mola wako mlezi, hakika yeye ni mwenye kusikia mwenye kujua. Kwa hiyo aya sita ambazo zinazungumzia kushuka kwa Qur'an kama ilivyosoma Suratul Qadr ile zile aya tano. Sasa hapa ni aya sita zinazungumzia hivyo. Sasa ukihesabu hizi aya sita nazo kuna maneno 29. Waislamu waone na Wakristo pia wafungue Qur'an wahesabu, watakuta kuna maneno 29. Kule tumekuta kuna maneno 30, huku 29. Kwa hiyo inarifaa kwamba huwa pia Ramadhani tunafunga masiku 29. Hatujai kufunga 28. Kwa nini hesabu zinakubaliana hapa?
Elimu kubwa mwalimu.
Sasa nikupe mfano mwingine. Mimi yani nikizungumzia Qur'ani huwa nasikia furaha sana. Nataka watu wajue kwamba Qur'ani Waislamu wenyewe tu tunashindwa kushikamana nayo, lakini ni kitabu chenye muujiza na maajabu makubwa. Mfano, katika maneno 29 tumeona yale maneno 30, neno inna hesabu yake umekuta 27, sawa eh? Sasa huko nao aya ya kwanza imeanza na ha mim, sawa eh? Herufi he ni herufi ya sita katika juzuu ukihesabu ile alifu b t. Alafu mimu ni herufi ya 24, sawa eh? He ni herufi ya sita, mimu ni herufi ya 24, sawa, kwa sababu nunu tumeikuta ni 25 kule. Kwa hiyo mimu ni herufi ya 24. Sasa 24 jumlisha 6 hesabu yake ngapi?
24 30.
Jumlisha 6, 30. Kwa hiyo pia hii sura inaonyesha idadi ya maneno ni 29, kwa maana huwa tunafunga 29, lakini huwa tunafunga 30 kwa maana aya ya kwanza ile ha mimu hesabu yake ni 30, na hii inakubali kwamba pia huwa tunafunga 30 kama kule. Kwa hiyo haya ni muujiza wa Qur'ani unaonyesha ukweli kwamba kitabu hiki hakuna mwanadamu anaweza katia mkono wake na akaharibu. Haya ni mahesabu yote yamepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ukweli.
Naam, wapenzi watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, kama mlivyomsikia al-akhi ama Sheikh Suleiman Mbogo akielezea kuhusiana na Qur'ani, ubora wa Qur'ani katika science ama mchanganuo wa Qur'ani katika mahesabu. Nafikiri kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii pia watakuwa wamepata faida.